Rahmanir Rahim. Anasema Sheikh rahmatullahi alayhi, at-tayammumu, tayammum. Tayammum maana yake ni kutayammam. At-tayammumu, tayammamu maana yake taharatun wajibatun, ni tahara ya wajibu, biturabi, kujitaharisha kupitia mchanga. Ni tahara ya wajibu biturabi, kwa kutumia mchanga, badalan anil wudu'i, badala ya udhu, badala ya maji mtu akawa anatayamamu kupitia mchanga badala ya maji. Wenye watoto wao tunawaomba wajitahidi, na kama nyumbani kuna watu bora wawaache watoto nyumbani. At-tayammumu, tayammam, taharatun wajibatun, ni tahara ya wajibu, biturabi, kujitaharisha kupitia mchanga, badalan anil wudu'i, badala ya kutawadha au badala ya udhu, walghusli, na badala ya kuoga. Kwa mtu gani huyo? Liman lam yajid almaa, kwa yule ambaye ameyakosa maji. Liman lam yajid almaa, kwa yule aliyeyakosa maji, kawa hana maji mtu huyo, na ametoka katika hedhi na muda wa sala umefika, hana maji mtu huyo, amemaliza nifasi na muda wa sala umefika, au hana maji mtu huyo anataka kuswali, basi huyu atajitaharisha tahara ya wajibu kwa kutumia mchanga, atatumia mchanga uliokuwa tahara, badala anil wudu'i, badala ya yeye kutia udhu au kuoga, hana maji. Au anasema Sheikh rahimahullah, au tadarrara, au kwa yule ambaye kwamba atadhurika bistimalihi, kwa kuyatumia hayo maji. Maji yapo, maji yapo, lakini anachelea kwamba lau akiyatumia atadhurika. Kwa hiyo je, adhurike asali au tumfungulie mlango mwingine asidhurike huyu? Anafunguliwa mlango mwingine ili asidhurike. Na hii ni dalili kwamba sharia ya Kiislamu ni sharia yenye huruma. Sharia yenye huruma ni sharia ambayo haina uzito kwa namna yoyote ile, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, ma ja'ala alaykum fi dini min haraj, haja kujalieni Allah katika dini hii ya Kiislamu kupatikana hata baadhi ya uzito. Hajajalia Allah katika Uislamu huu ya kwamba unapatikana hata baadhi ya uzito. Hakuna uzito katika dini yetu ya Kiislamu wala sharia zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walan yushadda ahadun hadha ad-din illa ghalabahu, wala hatoitia uzito yeyote dini hii isipokuwa itamshinda, kwa kuwa hii dini katika sifa zake haina uzito. Kwa hiyo kama kuna mtu atatia uzito kwenye hii dini, basi hii dini itamshinda, kwa sababu uzito katika hii dini Allah amekataa kwamba hakuna uzito. Na mifano iko mingi, mifano hai. Nyinyi mnafahamu al-ummahat, Allah wabarik, ya kwamba kuswali swala ya faradhi ukiwa umesimama, kusimama katika swala ya faradhi ni nguzo. Kusimama katika swala ya faradhi ni nguzo. Kwa maana atakayeswali swala ya faradhi kwa kukaa na uwezo wa kusimama anao, swala yake batila, swala yake batila, imebatilika wala haikubaliwi. Kwa nini? Kwa kuwa kuswali kwa kusimama ni nguzo. Sasa mtu akawa ameshindwa kuswali kwa kusimama kwa sababu ya kizunguzungu anachojihisi, ana kizunguzungu au kisunzi, au kwa maradhi aliyokuwa nayo, ana matatizo ya macho, Amefanyiwa operation macho yake, na katika masharti aliyopewa na daktari haruhusiwi kuinama, haruhusiwi kuinama. Na katika miongoni mwa kuinama ni kurukuu au kusujudu na mfano wa masala kama hayo. Kwa hiyo hapa tutamwambia basi swali tu kwa kukaa, swali kwa kukaa, na utakuwa unaashiria ashiria, usiiname ila ashiria ukiwa kuna uwezo wa kulifanya hilo. Sasa mtu anaweza akauliza ile nguzo sitoko hajaipatikanisha. Tutamwambia lau akipatikanisha hii nguzo ya kusimama katika sala hii ya faradhi ataumia huyu, atadhurika. Kwa hiyo Uislamu unamkinga na madhara huyu, unamwambia asali kwa mazingira ambayo kwamba anayaweza. Vivyo hivyo kufunga Ramadhani ni faradhi, lakini mtu ana vidonda vya tumbo, ana vidonda vya tumbo na vikali vidonda vyake kwa namna ambayo kwamba hawezi yeye kuendelea na saumu. Tukimwambia jitahidi, ukifika mchana ataumia au atatapika damu, atashindwa kuendelea na saumu. Je, tumwache adhurike au tumwambie asifunge? Tunamwambia kama huwezi kufunga usifunge. Wakati huo huo tutamwambia Allah anasema kuna badali, kama huwezi kusaumu basi lipa, toa fidia, lisha maskini huyu. Mlo wake mwenyewe hajui atakula nini, hajui atakula nini, vipi amlishe mtu mwingine? Sasa mkiwaambia amlishe mtu na yeye hana chakula, atafanya nini mtu huyu? Je, alishe abaki na njaa yeye? Tutamwambia hapana, bora ale yeye, kuiokoa nafsi yake kwanza kabla ya nafsi ya nyingine. Kwa hiyo afanyeje? Kama hana uwezo basi, kama hana uwezo basi, fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah, mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu. Uwezo wako umeshilia hapo. Unaona sheria ya Uislamu imempa ruhusa ale, na mtu anapopewa ruhusa ale kwa maradhi aliyokuwa nayo au kadha, atakiwa alishe. Hana cha kulisha, bado haijambana sheria ya Kiislamu, imemwacha, imemwambia fattaqullaha mastata'tum. Kwa hiyo kanuni katika kanuni kuu za dini yetu ya Uislamu, almashaqqatu tajlibu at-taysir, mashaka yanapokuja wepesi hupatikana hapo hapo. Wepesi huja pale yanapopatikana mazito. Wepesi huja pale yanapopatikana mazito. Likija zito, sheria ya Uislamu hukuletea wepesi. Allah anasema ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Kwa hiyo maji yapo ya kuchukua udhu, lakini anachelea lau akichukua udhu au anachelea lau akioga janaba kwa maji haya atapatwa na madhara, maradhi yake yatazidi, hatopona, hatafanya kadha, ataugua zaidi. Basi sheria inamwambia hakuna haja ya kuugua zaidi, hakuna haja ya wewe kutokupona, utakiwa upone. Hivyo basi tumia mchanga, tumia mchanga. Kisha Sheikh rahmatullahi alayhi akasema kaifiyatu tayammumi, namna ya kutayammamu, jinsi ya kutayammamu. Kaifiyatu tayammumi, kaifia ya kutayammam, jinsi ya kutayammam. Akasema rahmatullahi alayhi, an yanwiyahu amma tayammama anhu, anuilie kwa tayammamu yake hiyo, ma amma tayammama anhu, kwa kile alichokuwa amekitayamamia, atie nia juu ya kile alicho kitayamamia. Yani umetayamam kwa nini? Nimetayamam ili ni swali. Kwa hiyo tia nia kwamba natayamam kwa lengo la kuiendea swala, ndiyo kusudio la Sheikh. An yanwiyahu, anuilie kwa tayammamu yake hiyo, amma tayammama anhu, kutokamana na lile ambalo amelitayamamia, min wudu'in, ima iwe ni udhu, kwamba natayamam niaba ya udhu, tayamamu yangu hii ni kwa niaba ya udhu, hakuna maji. Kwa hiyo unuilie kwamba natayamam kwa sababu hakuna maji, ndio anapokusudia Sheikh. Au ghuslin, au anuilie kwa tayamamu yake hiyo kwa lile ambalo kwamba amelitayamamia, mfano ghuslin, kuoga janaba. Kwa hiyo uwe na nia pale unapotayammam kwamba tayammamu yangu hii ni kwa niaba ya maji ya kuoga janaba, sina maji ya kuoga janaba, hivyo natayamam kuondosha janaba. Au iwe nifas au iwe haidh. Kwa hiyo la kwanza katika kutayammam nia.
Nia kwa kipi? Kwa kile unachokitayamamia. Thumma yadribu al-ardha, kisha apige kwa viganja vyake viwili ardhini, au ma yattasilu biha, au vile ambavyo vinaunganika na ardhi, vinaungana na ardhi, vina mahusiano na ardhi, min aljudran, miongoni mwa kuta za nyumba. Kuta hapa tunazungumzia ukuta wa udongo una mafungamano na ardhi, sababu ni udongo uliotoka ardhini, ni ukuta huu ni udongo. Apige ima hapo kwenye ukuta au apige ardhini. Wayamsahu wajhahu, kisha apakae uso wake kupitia viganja vyake hivyo viwili alivyovipiga katika ardhi au alivyovipiga katika vile vinavyokuwa na mafungamano na mawasiliano na ardhi, kama vile ukuta wa udongo. Wayamsahu wajhahu, apakae uso wake, wakafaihi, na viganja vyake viwili. Kwa hiyo hii ndiyo sifa ya kutayammamu. Utapakaa usoni, kisha utakuja kupakaa viganja viwili. Na wapo waliosema utapakaa viganja viwili kwanza, kisha utapakaa usoni. Haya mawili yapo na yamesemwa na wanazuoni, na tutakuja kuyataja insha Allahu taala. Sifa ya kutayammam kama alivyoigusia Sheikh rahmatullahi taala alayhi ni kwamba apige kwa mikono yake miwili, kwa maana viganja, juu ya mchanga uliokuwa tahara, juu ya mchanga uliokuwa tahara, kwa maana mchanga uliokuwa na najis haifai kutayammam kwa mchanga huo. Kuna najis, kuna kinyesi cha paka, kuna kinyesi cha mbwa, kuna haja ndogo ya mbwa, kinyesi cha mtu, haja ndogo ya mtu, katika zile najis haitofaa kutayammam kwa mchanga huo. Kisha apige pigo moja, apige pigo moja. Kwa pigo moja hilo hilo ndilo ambalo atajifutia kwenye uso wake, pia atajifutia juu ya viganja vyake viwili. Aanze kwenye uso wake kama alivyoandika Sheikh rahimahullahu ta'ala, kwa kupitisha viganja vyake viwili hivyo juu ya uso wake, na kama ana ndevu pia ndevu zake ziguswe na vumbi la ule mchanga aliyotayammam. Kisha akimaliza hapo apanguse kiganja chake cha mkono wa kulia, mgongo wa kiganja cha kulia kupitia tumbo la kiganja cha kushoto. Tumbo la kiganja cha kushoto lipanguse mgongo wa kiganja cha kulia. Akimaliza hivyo, tumbo la kiganja cha kulia lipanguse mgongo wa kiganja cha kushoto. Na wala hakuna wajibu wa kufanya takhlilul asabi', kupitisha vidole baina ya vidole kama tunavyofanya tunaposhika udhu, tunapofika kwenye vidole vyetu vya miguu, tunaingiza kidole cha mwisho cha mkono tunapitisha kwenye mipasuko ya vidole vyetu vya miguu, inaitwa takhlilul asabi'. Kwa hiyo katika kutayammam hatofanya takhlilul asabi'. Kwa nini? Kwa sababu hakuna dalili ya kufanya jambo hilo, na kwa sababu tahara ya kutayammamu imejengwa katika msingi wa wepesi, ni wepesi umewepesishiwa na sharia. Na baadhi ya ulama wakawajibisha kwamba ni lazima utayammam ukiwa umepangilia. Ukiwa umepangilia, umepangilia vipi? Allah kwenye udhu kataja uso kwanza kabla ya mikono. Kabla ya mikono, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Kwa hiyo utapangilia, kwa maana utaanza kupakaa Uso, kisha utakuja kupakaa viganja viwili kama walivyotaja wanawazuoni, na miongoni mwa hao ni Ibn Abdul Barri katika kitabu chake At-Tamhid ametaja ijma ya kwamba haitofaa kupakaa baadhi ya uso katika tayammum, bali atayammam akiwa ameupangilia vyema uso wake wote. Usipakae pua peke yake, au ukapakaa paji la uso tu ukaacha ndevu, au ukapakaa mdomo tu ukaacha paji la uso ukaacha macho. Uso wote utakiwa ufikwe na vumbi la mchanga wa tayammum, mchanga wa tayammum. Kisha tayammum hii wametolea maelezo ulama mengi. Katika hayo ni shuruti. Tayammum ina shuruti zake. Baadhi ya wanawazuoni wamezitaja sharti nne. Hizi insha Allah taala tutakuja kuzisoma katika darasa la kesho. Kuja kulisoma katika darasa la kesho. Baadhi ya ulama pia wakajuzisha kwamba itafaa kupiga zaidi ya pigo moja ardhini, zaidi ya pigo moja ardhini. Baadhi ya ahli ilmi wamejuzisha hilo, wakasema wa in tayammama bi akthara min darba au masaha akthar, na kama atatayammam kwa zaidi ya pigo moja au akapakaa zaidi ya uso, kaongeza vitu vingine, mfano kwenye mkono akapakaa mpaka akafika kwenye visukusuku. Baadhi ya ulama wakajuzisha hilo, wakasema zimekuja athari kutoka kwa masahaba kwamba wametayamam kwa mapigo mawili, sio pigo moja, na kwamba pia imekuja athari kutoka kwa baadhi ya masahaba kwamba walipopakaa hawakuishilia kupakaa tu katika viganja vyao, bali walifikisha mpaka katika visukusuku viwili, wengine wamefikisha mpaka jirani na makwapa. Kwa hiyo wakasema hao ulama itajuzu kuzifanyia kazi hizo athar ambazo zimekuja kutoka kwa baadhi ya masahaba, lakini jumhur ya ahlul ilmi, jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni wamesema mashruu ambalo linafaa ni darbatun wahida, ni pigo moja peke yake, kwa ushahidi wa hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari, kadhalika amepokea al-Imamu Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Ammar bin Yasir, innama kana yakfika an tadriba biyadayka al-ardha, hakika si vinginevyo ewe Ammar, ilikuwa inakutosha wewe upige pigo moja kwa mikono yako miwili katika ardhi, thumma tanfukhu, kisha uipuzie baada ya kupiga tayammum kwenye pigo la ardhi. Usianze kujipangusa usoni, vinaweza vikaingia vijimawe mawe vikakuchubua. Pangusa, yani futa kwanza kwa upepo wako uliotoka katika mdomo, kisha libaki lile vumbi jembamba jembamba. Thumma tamsahu bihima wajhak wa kaffaik, kisha pakaa kwa athari ya vumbi iliyobaki katika viganja vyako, pakaa uso wako wa kafaika, na viganja vyako viwili. Kwa hiyo hii hadith imetaja pigo moja tu ndilo ambalo Rasuli alayhi salatu wassalam amemfunza Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo pigo lililothibiti ni pigo moja, si mapigo mawili, si mapigo mawili. Na utaishilia kupakaa katika uso tu, kadhalika katika viganja tu. Tumbo la kiganja cha kushoto lipakae mgongo wa kiganja cha kulia, na tumbo la kiganja cha kulia lipakae mgongo wa kiganja cha kushoto. Hivi ndivyo alivyofunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama shuruti za tayammum